Iko hivi, tukiongozana mimi na wewe, ukafika hapa njiani tukaokota hela, yaani mimi nikaokota hela nikatia mfukoni, ukiniomba, yaani napita hapa, ngoja nikuonyeshe kitu. Napita sehemu nikakuta hela, nikainama nikaokota, tuko wote, nikatia mfukoni. Ukaniuliza, "Mtume, nisaidie basi hata 5,000." Jibu utakaloambiwa nitakwambia zina kazi nilizookota, maana zilikuwa nazitafuta kazi, kazi ilishakuwepo, kitu kinamisi ni hela, yaani kazi ya kufanya iko tayari. Hata ukinipa sasa milioni 10 ziko tayari za kufanya kipo. Ukinipa bilioni 1 cha kufanya kipo. Kama kipo, shida ni hela. Kwa nikiokota tu pap cha kufanyia kipo, nitakwambia zina kazi. Usiniambie mbona unaokota, usiniletee uchawi. Mimi hela zina kazi. Tuko pamoja? Sasa ukisha kuwa na mipango, kwa sababu kupanga sio gharama, anza kupanga sasa. Ukishapanga, jambo la tano, mengine nitakufundisha wakati mwingine, na mengine mengi yako humu, na mengine yako humu kwenye kitabu hiki. Mambo haya, jambo la tano ni nidhamu, tabia ya nidhamu. Ninaposema nidhamu, watu wengi wanaamini kwamba nidhamu ni kuwa na nidhamu, kusema shikamoo, mtumishi barikiwe. Hiyo kwamba ukiniambia ubarikiwe, usiponiambia ubarikiwe, najua Mungu atanibariki tu. Maneno yako hata wakati mwingine hayana mchango wowote. Unaweza ukaniambia ubarikiwe wakati bado kama sijakidhi vigezo, siwezi kubarikiwa. Wengine wanasema ubarikiwe moyoni wananuna, ubarikiwe moyo wamekunja, ubarikiwe na wivu. Hata ubarikiwe, useme ulaaniwe, ninachokifanya lazima kinibariki kwa maana Mungu amekikubali. Swala ninafanya pamoja na Mungu na ninatembea kimungu. Bwana sababu sifa. Ila sikatai ukinibariki nasema amina, nashukuru. Lakini siposema hainikatishi tamaa. Kikubwa ni nidhamu. Nidhamu ya mipango, nidhamu. Unatakiwa uwe na nidhamu sawa na hayo malengo. Wewe si unataka bilioni 100, si ndio wapendwa? Unataka bilioni, si ndio? Shughuli unataka bilioni. Hivi umewahi kumwona mtu mwenye bilioni anakuwa na nidhamu ya kiwango gani kuhusu fedha? Wewe leo hii dadangu, mtu mwenye bilioni, yeye ana nidhamu kuhusu fedha, ana nidhamu kwa kiwango gani? Unajua kabisa unataka kumiliki mji kama wa Tunduma wa kwako, jenge site huko, watu wanakuja na panga, wanakodi. Mtu mwenye nidhamu ya hayo malengo, yaani anayemiliki nidhamu yake ikoje kuhusu hayo malengo, hayo maisha. Sasa kabla hujapata hayo, unahitaji kuwa na nidhamu sawa na yule. Uwe na nidhamu ya fedha sawa na yule ambaye tayari yuko kwenye system. Uwe na nidhamu ya pesa kama yeye. Ikipatikana 100 una nidhamu kama yeye. Ukiwa na mfanyakazi mmoja unamtendea haki, unamfanyia, yani unamsimamia kama anavyosimamia mwenye taasisi kubwa. Useme mimi asija kajiga, Bwana nimekuajiri hapa ninakulipa, hata kama hela bado haipo, amekuja kwa sababu kuna wazo linalolipa hapa. Bwana fanya kazi, unalipwa kwa sababu ya wazo hili linalolitumikia, sio fedha kwangu. Siwezi kwenda kukopa hela nije nikulipe wewe, haiwezekani. Unalipwa kwa kile unachozalisha kwangu. Ukizalisha 1,000, kama nakulipa 1,000, nakwambia subiri mwezi ujao, kwa sababu nimezalisha za kunitosha mimi, za kwako bado, zalisha tena. Inabidi uzalishe mara tatu, za kwako na za kwangu na akiba yangu, halafu nichukue kidogo nikulipe. Utajiri ni unyonyaji. Usipokuwa na tabia ya kunyonya, wewe utanyonywa. Maana kama tajiri mzuri ni mnyonyaji. Unakuwa na mipango, watu gani watanyonywa. Tuko pamoja? Cheka tu, utanyonywa wewe, useme, "Oh, yule analipa mishahara midogo." Kaajiri ulipe mishahara mikubwa na kama tajiri. Wewe kama shambani atakulipa 200,000, wewe 300,000, hilo shamba utautumia milioni 2, unapata 800,000. Inatakiwa tu. Kwa sababu kutumia kazi, nimetumia laki kidogo sana, amenyonya watu huyo balaa. Una mpango kunyonya watu? Kama unao, sema amina. Wewe unaona umebarikiwa. Ubarikiwe sana dada. Wewe mnyonyaji mzuri sana.
Bwana apewe sifa. Tajiri mzuri lazima ajitengeneze jinsi ya kunyonya watu. Unanyonyaje? Unaajiri kidogo, unatumia nguvu kubwa ya watu wengine kuweza kuzalisha kipato chako. Unakuwa na nidhamu wewe mwenyewe kwanza kwenye malengo yako. Hata kama ni rafiki yako mzuri kiasi gani, akifikia kiwango cha kuweza kutoka kwenye malengo, bora uachane naye, tafuta rafiki ambaye anaenda kwenye malengo yako.